Wa hili tukio The Guardian of the Peak. Kwa kweli hii kazi ni bora sana na ni kazi iliyotukuka, na sisi kama TANAPA tupo tayari kuwapa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha hii adhma nzuri inatimia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, milango ya TANAPA iko wazi kwa ajili ya ushirikiano. Lakini TANAPA tunasimamia jumla ya hifadhi 21 ikiwepo hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Leo niko hapa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba TANAPA inaendelea kufanya jitihada kubwa kwa ajili ya kutunza huu mlima uendelee kuwa kwa maana uhalisia uendelee kuwepo. Kushirikiana na wadau mbalimbali, TANAPA imeweza kupanda miti kwa eneo la chini kabisa ambalo ndio lina msitu kwa ajili ya kuendelea kumaintain ule uhalisia na ile theluji isiendelee kupungua. Lakini TANAPA pia inajaribu kudhibiti uingizaji wa taka kwa maana ya tunasema trash in trash out. Watu wa kampuni wanaokuja na wageni mbalimbali wanaokuja, TANAPA imeweka mpango mzuri kwa ajili ya taka zote zinazoingia hifadhini, lakini pia inasimamia vizuri kwa ajili zile taka zitoke chini zisibaki mlimani. Lakini TANAPA pia imeimarisha ulinzi. Tumejenga ranger post kuzunguka mlima wote wa Kilimanjaro. Kuna askari ambao wanalinda usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha mlima Kilimanjaro hakuna mwingiliano wa watu au watu ambao wanaweza wakaingia kufanya shughuli za kibinadamu pasipo kibali. Kwa hiyo TANAPA imejipambanua vyema kuhakikisha kwamba mlima Kilimanjaro unakuwa salama siku zote kwa maana ya kuweka ulinzi imara na uweze kuwa salama na kusiwe na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu. Lakini mtu wa ZARA, meneja wa ZARA ameongelea kwamba wenyewe watawafikisha kileleni, lakini sisi tuwaahidi kwamba tuta provide ulinzi thabiti toka unapoanza kupanda mlima na kurudi, na changamoto zozote za kiafya zitakazojitokeza, TANAPA tumejipambanua vyema. Tuna rescue team kwa ajili ya kuweza kushughulikia mtu yote ambayo anapata shida yote mlimani. Kwa hiyo tunafanya kazi na wadau kwa mtu yote atakayepata changamoto yoyote mlimani, tuna helicopters ambazo tumeingia ubia na wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa rescue thabiti kabisa, ili mtu asiweze kupata shida, na akifikia amepata shida, uokozi upo wa hali ya juu. Hilo tuwathibitishie kwamba TANAPA imejipambanua vyema kuhakikisha wapanda mlima wote wanakuwa katika mazingira salama. Lakini TANAPA tunafanya nini kwa ajili ya kukuza sasa utalii wa mlima Kilimanjaro? TANAPA tumeweza kuboresha miundombinu, kutengeneza zile trails, kuhakikisha zile trails zote zinapitika kipindi chote wageni wanapopita. Lakini tumeboresha huduma ya malazi, maeneo yote ambao watalala wageni pameboreshwa vizuri kabisa, kuna solars, kuna ulinzi. Kwa hiyo tuhakikishie pia kwamba maeneo yote mtakayefikia kwa ajili ya malazi ni mazuri na yapo salama kabisa. Lakini TANAPA pia imeweza sasa namna ya kukuza utalii, tumeweza kuingia makubaliano na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuongeza mazao ya utalii. Tupo kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali kwa maana ya kuongeza mazao ya utalii. Tuna mpango wa kuongeza car cable, zip lines. Car cable ni kwamba unaweza ukawa umetoka una shida ni kilema, lakini unaweza kupanda mlima kupitia car cable. Lakini utalii wa baiskeli, scenic flight, haya yote ni mazao mapya kwa ajili ya kukuza utalii wa mlima Kilimanjaro. Niishie hapo, labda kama kutakuwa na mtu mwenye swali anahitaji ufafanuzi zaidi anaweza akauliza. Lakini niwashukuru pia kwa hili tukio, tunawakaribisha sana kama TANAPA, tutatoa ushirikiano kama taasisi ya serikali kuhakikisha hamtakwama mahali popote. Nakushukuruni sana.